Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu maana hii nusu finali, lakini tumejiandaa vizuri kuweza kuwakabili, maana Singida tunawajua na sio mara kucheza nao, lakini tutaweza kupata pointi tatu tuweze kusonga mbele finali.
Kapteni, una jukumu kubwa sana la kuwaweka wachezaji wenzako sawa kiakili. Tayari nyinyi ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara, mmefanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho. Mngwe mnayokwenda sasa ni nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Nini unaongea na wenzako kuhakikisha akili zao zinakuwa hapa na kutetea ubingwa huu tena?
Yaani wachezaji wote, benchi la ufundi, timu nzima kwa ujumla, akili yao sasa hivi kupata makombe yote ya matatu, tutaweza kuwatetea, ndio maana mpaka sasa tupo salama salimini na tupo vizuri na imani basi makombe tutaweza kuwatetea bila wasiwasi.
Bila shaka pressure ya kutaka kombe hili kwa mara nyingine ipo kwa sababu mnakwenda kukutana na timu ambayo imefika nusu fainali kwa mara ya kwanza, Singida Big Stars, na wao wakitamani pengine kucheza fainali. Pressure ni kubwa kwa upande wenu na pengine kuna ugumu kwenye mchezo huu.
Sio kwetu sisi pressure, mpaka Wasingida pia nao wana pressure, maana kuna timu ambayo ni nzuri na sisi ndio mabingwa wa kombe hili. Naomba wajipange vizuri, sisi tunaenda huko kwenda kushindana na timu Singida na timu nzuri.
Morali ikoje?
Ipo juu zaidi, ipo juu sana morale. Sisi morale ipo chini, maana kutoka huku kupata matokeo ugenini, na tena ugenini tuweza kupata matokeo tuweze kufika finali.
Unawaahidi mashabiki wa Young Africans ubingwa wa Azam Sports msimu huu?
Watuombee Mungu, maana hii ndio timu na ndio jeshi lao. Basi tuombee Mungu tunaweza kushinda tena ubingwa.
Vipi kuhusu treble, nikimaanisha ubingwa ligi kuu tayari, fainali ya shirikisho mpo na hii nusu fainali. Kuna uwezekano wa nyinyi kuchukua makombe matatu kama wachezaji mnatamani hilo?
Tunatamani kwa mara nyingine tena, tuombe Mwenyezi Mungu basi itawezekana. Asante.
Nikidhani ni mechi yenyewe tumekamata kwa tahadhari kubwa. Tunajua umuhimu wa hili kombe na ndio maana tunaenda na kikosi chote. Na kitu kikubwa ni kuandaa kwanza mwili upumzike kutokea kwenye mechi ya nusu fainali ya Marumo, na tuweke akili sawa, lakini wananchi mashabiki wajue kama tutafanya nguvu yote na tutatumia nguvu yote kwa kusema tupate ushindi na tuende kwenye fainali la Azam Sports Federation. Asante sana.
Asante. Ya, kauli kutoka kwako, mmejiandaje kwenda kucheza na timu ambayo mlipata matokeo ya ushindi na mnakwenda kukutana nao hawa Singida Big Stars? Mchezo utakuwaje?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu maana hii nusu finali, lakini tumejiandaa vizuri kuweza kuwakabili, maana Singida tunawajua na sio mara kucheza nao, lakini tutaweza kupata pointi tatu tuweze kusonga mbele finali.
Kapteni, una jukumu kubwa sana la kuwaweka wachezaji wenzako sawa kiakili. Tayari nyinyi ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara, mmefanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho. Mngwe mnayokwenda sasa ni nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Nini unaongea na wenzako kuhakikisha akili zao zinakuwa hapa na kutetea ubingwa huu tena?
Yaani wachezaji wote, benchi la ufundi, timu nzima kwa ujumla, akili yao sasa hivi kupata makombe yote ya matatu, tutaweza kuwatetea, ndio maana mpaka sasa tupo salama salimini na tupo vizuri na imani basi makombe tutaweza kuwatetea bila wasiwasi.
Bila shaka pressure ya kutaka kombe hili kwa mara nyingine ipo kwa sababu mnakwenda kukutana na timu ambayo imefika nusu fainali kwa mara ya kwanza, Singida Big Stars, na wao wakitamani pengine kucheza fainali. Pressure ni kubwa kwa upande wenu na pengine kuna ugumu kwenye mchezo huu.
Sio kwetu sisi pressure, mpaka Wasingida pia nao wana pressure, maana kuna timu ambayo ni nzuri na sisi ndio mabingwa wa kombe hili. Naomba wajipange vizuri, sisi tunaenda huko kwenda kushindana na timu Singida na timu nzuri.
Morali ikoje?
Ipo juu zaidi, ipo juu sana morale. Sisi morale ipo chini, maana kutoka huku kupata matokeo ugenini, na tena ugenini tuweza kupata matokeo tuweze kufika finali.
Unawaahidi mashabiki wa Young Africans ubingwa wa Azam Sports msimu huu?
Watuombee Mungu, maana hii ndio timu na ndio jeshi lao. Basi tuombee Mungu tunaweza kushinda tena ubingwa.
Vipi kuhusu treble, nikimaanisha ubingwa ligi kuu tayari, fainali ya shirikisho mpo na hii nusu fainali. Kuna uwezekano wa nyinyi kuchukua makombe matatu kama wachezaji mnatamani hilo?
Tunatamani kwa mara nyingine tena, tuombe Mwenyezi Mungu basi itawezekana. Asante.